Ni Ijumaa asubuhi katika hospitali ya Lentegeur mjini Cape Town. Idara ya ambulansi imejaa hekaheka, dawa na vifaa vikipakiwa magarini. Nomsa Jafta mwenye miaka 35 ambaye ni mhudumu wa afya wa kutoa huduma za kwanza anaanza kazi yake. Asubuhi inapofika huwa hajui atakayokumbana nayo, lakini siku hizi miito mingi ya dharura inahusiana na Covid.
Sasa hivi kuna kesi nyingi kutokana na Covid.
Now, because of the COVID with SOB, people are having shortness of breath, but you can never expect anything.
Watu wana shida ya kupumua, lakini hujui chochote huweza kutokea.
Anything can just happen.
Kazi yenyewe ni hatari na ngumu. Timu hii ya dharura huitwa sehemu mbalimbali ya mji. Awali Princess alikuwa akienda nje na timu yake kuwahudumia wagonjwa, lakini sasa anafanya kazi ofisini.
When you're young, I think adrenaline, excitement,
Ukiwa mdogo unawaza kwa msingi wa adrenaline, morali na saa za kazi, lakini umri unavyoongezeka ndivyo wazidi kutaka siku na saa zisipite kawaida.
9 to 5 type of job.
Hivyo sivyo ilivyo kwa Nomsa na mwenzake Mandla. Wangali wana muda wa saa 12 za kazi nyingi. Muda si muda wanapata mwito wa kwanza. Nomsa hufanya kazi hii ya utoaji huduma za dharura hasa katika kanda ya kusini mwa mji. Mitaa hapa ilianzishwa na utawala wa ubaguzi wa rangi uliowahamisha watu weusi kwa lazima.
Sierra Alpha 5.
Machafuko na uhalifu ni mwingi hapa. Ni hatari sana kuendesha gari kuwafikia wagonjwa ukiwa peke yako. Sharti uwe na polisi. Wanapowasili, Nomsa na mwenzake Mandla wanamhudumia mgonjwa huku polisi wakilinda usalama. Kuna sababu ya mikakati hiyo kuwekwa. Mara kwa mara wahalifu huwashambulia wahudumu wa afya wakiwa kazini. Bila ya polisi, ambulansi haziwezi zikafikia katika maeneo hatari, mfano Gugulethu. Hii huwaathiri pia wakazi wenyewe.
We were waiting for the escort.
Tulikuwa tukisubiri polisi wa kuongozana nasi, tumeshapata na sasa tunaenda huko.
Now we found the escort. We going there.
Mgonjwa ni mama mwenye umri wa miaka 79 anayekabiliwa na shida ya kupumua, labda kutokana na Covid. Wanamwekea oksijeni na kumsafirisha hadi hospitali ya umma iliyoko karibu. Nchini Afrika Kusini, mgonjwa hanyimwi huduma za matibabu kwa kushindwa kulipa. Barabarani, machafuko ambayo hutokea aghalabu hufunika kazi yao. Mwaka uliopita visa 78 kama hivyo vilitokea. Miezi michache iliyopita, Nomsa mwenyewe alivamiwa na watu waliokuwa na bunduki.
Wakati mwingine wanachelewa, wakati mwingine wanakuja upesi. Hutegemea kama wamepata polisi kituoni. Kufuatia uhalifu hapa, inawalazimu kusubiri polisi ndipo wawafikie wakazi, hivyo huchelewesha mchakato.
Mwaka jana ndio ulikuwa na mashambulizi mengi zaidi katika miaka 5 iliyopita. Hii ni licha ya ulinzi kutoka kwa polisi. Kibarua chao cha pili ni kumhudumia mama anayeumwa na tumbo katika mtaa hatari ambao pia umejaa magenge wa Manenberg. Siku 4 zilizopita wenzao waliporwa katika mji ulioko jirani. Miezi michache iliyopita Nomsa mwenyewe alivamiwa na watu waliokuwa na bunduki. Kwa bahati nzuri alifaulu kuwatoroka. Uvamizi huo ungali unamtatiza akili.
When the guy was coming, I literally saw like I thought he was gonna shoot or something, or then I had to stay at home for a while because I was not okay.
Nilipomwona jamaa huyo akinikaribia nilijihisi nimeona kifo. Nilifikiri atanipiga risasi ama baadaye nilikaa nyumbani, nisingeweza kufanya kazi.
I couldn't come back to work.
Kibarua chao cha pili ni kumhudumia mama anayeumwa na tumbo katika mtaa hatari ambao pia umejaa magenge wa Manenberg.
Getting an escort doesn't really sort out the situation.
Kupata ulinzi wa polisi haisuluhishi hali iliyoko, bali huahirisha tu kwa muda.
It just sort of puts them in a shell at that moment.
Wakati hakuna ulinzi wa polisi, wanashambulia na kupora tena wakiwa wamebeba bunduki.
But as soon as there's no escort, then they do get attacked, robbed, gun-pointed.
Katika maeneo kama haya, wahudumu wa afya hutoa huduma tu za msingi, lakini lengo ni kuondoka upesi iwezekanavyo.
Oh, he was saying there was a shooting in Manenberg earlier, but now it's fine.
Alikuwa akisema kulikuwa na ufyatuliaji risasi Manenberg mapema leo, lakini kwa sasa hali imetulia.
Licha ya hatari zilizoko, Nomsa anaona kazi yake kuwa na tija.
When you're on your way to hospital, you do what you can do according to protocol.
Wakati mnaelekea hospitalini baada ya huduma yako, kisha unaona hali ya mgonjwa inaimarika, unapata umetabasamu, unafurahi kwamba umeokoa maisha.
Then you see they are better. Then you get a smile on your face. You be happy that you saved a life.
Kuhatarisha maisha yako ili kuyaokoa ya wengine ni kazi inayohitaji ujasiri na kujitolea.